Rasmi klabu ya Simba imemtambulisha David Kameta Duchu. Alikuwepo katika klabu ya Simba lakini vile vile Simba walimtoa kwa mkopo. Sasa tukaona hili jambo tuweze kupata maoni mawili matatu kutoka kwa mdau wetu ambaye ni Daniel ambaye yupo katika group letu la Simba Pro. Tumepata nafasi ya kupiga naye story kuhusiana na maoni yake hasa kuhusu usajili huu wa bwana mdogo David Kameta Duchu. Na haya ndio yalikuwa mazungumzo yetu baina yake na yangu.
Habari.
Salama. Sasa hapa bana, ndugu yangu, tayari tupo live. Maanake hapa tunachokiongea tunakishare moja kwa moja kwenye media, kwenye channel, online channel yetu.
Ndio, ndio,
Na zaidi hapa nimekupigia kwa ajili ya kupata maoni yako kuhusiana na urejeo wa David Kameta Duchu, kwa sababu tunajua alikuwepo, alipelekwa kwa mkopo katika klabu ya Mtibwa Sugar na baadaye Simba Sports Club wameamua kumrejesha, au sio?
ndio,
Kwa hiyo kwa maoni yako wewe kama mshabiki wa Simba unadhani kulikuwa kuna ulazima wa David Kameta Duchu kurejea katika klabu ya Simba?
ndio. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Daniel na ni shabiki wa Simba, na kwa kwenda moja kwa moja kujibu swali lako, ningeanza kwa kutambua huyo mchezaji kama mchezaji wa Simba na nafasi anayocheza anaitendea haki kwa kiasi fulani, lakini kwa ukomavu aliyouonesha kwa kipindi akiwa Simba na exposure aliyoenda kuipata katika timu aliyokuwepo kwa mkopo na kurejea kwake Simba kunaonesha wazi kwamba viongozi wa Simba na benchi la ufundi la Simba limefuatilia na kuna kitu limekiona kinaongezeka, kwa sababu tunachotafuta ni kupata gepo la tofauti ya uwezo wa awali na uwezo wa sasa. Kwa hiyo kama viongozi wa Simba wametambua hilo na wameliona hilo, na naamini hata mashabiki wa Simba baadhi walikuwa wakifuatilia kwenye mechi tofauti tofauti katika mashindano ya msimu huu ambao umemalizika hivi karibuni, na wameona nini Duchu alikuwa akifanya. Mimi mwenyewe ni miongoni mwao, na nilitamani kuona siku moja Duchu akirudi angalau basi, hata kama hatakuwa katika ile tunasema first level au kikosi cha kwanza kinachokuwa kinategemewa kucheza kwenye kila mchezo, basi awe ni mbadala au wataalamu wanasema backup, awe ni mtu ambaye anakuwa nyuma ya mtu mwingine ambaye ni mtangulizi wake, kama Tshabalala, kama Kapombe au kama mtu mwingine yeyote, lakini anaonesha kile kitu thamani yake imepanda, imeongezeka kwa kiasi fulani na amepata exposure kutosha kwa maana ya uzoefu, na ukilinganisha na kipindi cha nyuma, misimu mitatu miwili, sasa hivi Duchu ni mtu ambaye anaweza akakupa kitu kama mchezaji ambaye amekomaa, ambaye amepevuka au anaelekea kupevuka zaidi ya alivyokuwa amepevuka.
Sasa Daniel, swala ni kwamba kwa jinsi Simba ilivyo, yule David Kameta yeye ni fullback namba 2. Na fullback namba 2 pale kuna Shomari Kapombe pamoja na Israel Patrick Mwenda.
Ndio, ndio.
Lakini namba 3 kuna Mohamed Hussein, alafu kulikuwa kuna Gadiel Michael ambaye ameshaachwa na Simba. Sasa swali likawa linakuja kwamba kwa nini Simba wamemrejesha David Kameta wakati kulikuwa kuna uhaba katika beki namba 3? Wewe kwa upande wako unaonaje?
Uhaba wa beki namba 3 ambaye ni Mohamed Hussein Tshabalala.
Ndio, yani uko peke yake kwa sababu Gadiel Michael ambaye ndo alikuwa backup yake ameachwa.
Aha. Ukiangalia usajili ambao Simba ameufanya hii juzi kwa wachezaji wa kigeni ni dhahiri shahiri kwamba kuna mchezaji ambaye anamudu kucheza nafasi ile ya upande wa kulia kama sio ya kushoto anaocheza Mohamed Hussein nadhani. Kuna mchezaji ambaye nimesikia kwamba ana sifa ya kucheza kwenye kiwango kile kinachotakiwa na kwenye nafasi ile endapo kama itahitajika kufanyika hivyo. Lakini kama kwa uhitaji wa wachezaji wa ndani kulikuwa na ulazima wa kufanya hivyo, lakini kama viongozi na benchi la ufundi linaweza ikawa lina kitu ambacho kipo na tunaweza tukaja kukijua baadaye, lakini naamini kitakuwepo hicho kitu kwamba nguvu kubwa ielekezwe upande ule, kwa sababu Kuna kipindi ambacho Israel Mwenda anakuwa kitandani, kuna kipindi ambacho na Kapombe pia anakuwa kitandani. Kuna kipindi hapa tumetoka kucheza game ya Primeiro de Agosto Angola, tulikuwa na Israel Patrick Mwenda. Tumekuja hapa tumeingiana na wale jamaa, nadhani alicheza tena Israel Patrick Mwenda, lakini Shomari Kapombe alikuwa alishajeruhi. Sasa hebu angalia, pata picha kama itatokea hapa majeraha ya Israel yamerudi na majeraha wametoneshwa, chukuliwa wametoneshwa majeraha yao. Unafikiri tutapata mtu gani wa kutoka kwenye namba ya 8 katikati au labda beki wa kati kati ya huyo mgeni anaokuja huyo na huyu Inonga Baka waje wacheze pembeni? Inakuwa kidogo ile mobility inapungua, kwa sababu mimi kama mimi nimezoea kucheza katikati, majukumu yangu na yamudu na mipaka yake naifahamu. Unaponipeleka pembeni kama dharura, unanipa ufikiri zaidi, unanipa niwe makini zaidi na niwe na tension zaidi, kwa sababu namba za pembeni mara nyingi ni namba za kukimbizana. Kwa hiyo kuna watu wake kule wamezoea kucheza. Kwa hiyo viwango vya wachezaji wanaocheza pembeni na viwango vya wachezaji wanaocheza katikati vinakuwa vinatofautiana katika ile mobility, ile hali ya kutembea, kukimbia, purukushani, pirika za kugombea mpira, hasa speed, kasi.
Ndio.
Kwa hiyo hapo kwa Kameta kuja pale, anaweza akapiti kucheza kulia, anaweza akapiti kucheza kushoto, kulingana na uwezo wake na kumudu kwake kukabiliana na changamoto zinazokuwa zinatokea kwenye timu katika hali ya ugafu. Ya,
Kwa hiyo Bwana Daniel, wewe kwa upande wako umeridhishwa na usajili ambao Simba mpaka dakika hiyo wameufanya, kwa sababu wamemsajili Che Malone Fondoh, wamemsajili Leandre Esombe Onana, lakini vile vile wamemsajili Kramo Aubin kutoka ASEC Mimosas.
ndio.
Yaani, na bado kuna tetesi kwamba watasajili mlinda lango mmoja kutoka Brazil Kaikiu pamoja na Fabrice Ngoma. Wewe kwa upande wako sasa, kwa sababu wewe pia ni mdau wa Simba Pro kwenye grupu letu pale upo unatoa maoni yako. Nafikiri mpaka sasa hivi unahisi usajili ambao Simba wanaufanya wameufanya katika njia sahihi na pengine kuna mwanya wa sisi kuweza kutoa ubingwa kuelekea msimu ujao?
Yaani kwa kifupi au kwa maelezo ambayo yanaeleweka na mafupi, ya ukiangalia usajili ambao wamefanya Simba sasa hivi kwa idadi ya wachezaji ambao wameingia pale, ukianza na huyo Chamelon ambao katua juzi hapo, katambulishwa juzi nadhani, na huyo alotoka ASEC Mimosas, kuna yule mwingine ambaye ametoka hii timu ya Rayon Sport hapa Rwanda, Onana nadhani.
Onana.
Wale wote wale wachezaji wote profile zao au hadhi yao ukiangalia katika michuano ambao tayari nimefuatilia na nimeangalia kwenye clip mbalimbali, ni wachezaji ambao wanaonesha kwamba Simba ya msimu ujao inaenda kuwa Simba ile ambayo tulizoea kwenye misimu mitatu nyuma. Ya sio kwenye kiwango cha performance,
Ndio.
kwenye kiwango cha performance Simba ya msimu huu ndio iko juu zaidi katika viwango vya performance. Ukifuatilia ile rate ya performance iko juu
Ndio.
kwa Simba ya msimu huu, ila anaongelea makeke ya kikosi ya yani ile hadhi ya kikosi imerudi, ya ile hadhi ya kikosi cha Simba kwamba kunakuwa na mtu nje ambaye anakuwa na anaakisi kiwango kile kile cha mchezaji ambaye anacheza ndani ya uwanja kipindi hicho.
Sawa sawa bwana.
Ya ukiangalia kipindi kile tulikuwa na mtu kama Francis Kahata, tulikuwa na Bwalya, tulikuwa na Fraga, tulikuwa na mtu kama Ilunga, tulikuwa Ruiz Nixon.
Louis Miquissone.
Kwa hiyo wale wote wachezaji walikuwa na backup za kueleweka kwamba mtu akitoka mtu anaingia mtu, kutoka mtu anaingia mtu. Na ukiangalia hawa wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba kwa msimu huu mpaka sasa, kwa asilimia kubwa wana make headline au wanatengeneza vichwa vya habari kwenye nchi mbalimbali za ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati na hata za kaskazini kwa kiasi fulani. Yeah.
Bana Daniel, ni kushukuru sana kwa muda wako ndugu yangu.
Naam.
Tutaendelea kusikilizana na kushauriana, lakini vile vile Nikupongeze kwa kuweza kunipa maoni mazuri, lakini vile vile nikupongeze kwa kuweza kutenga muda kwa ajili ya support yako. Nashukuru sana.
Haina shida, ngoja tuendelee kufuatilia kwa makini mchezo.
Asante sana, asante sana. Haya bana ndo yalikuwa maoni ya Bwana Daniel kuhusiana na usajili wa David Kameta Duchu, kwa sababu nimemuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na nafasi ya namba 2. Tayari kuna wachezaji watatu, Shomari Kapombe, Israel Mwenda pamoja na David Kameta, lakini kuhusiana na nafasi ya upande wa Mohamed Shabalala na yeye ameweza kutoa maoni yake. Lakini sio yeye tu, mshabiki yoyote wa Simba ambaye yupo kwenye grupu letu la Simba Pro, na hata wewe ambaye umepata nafasi ya kusikiliza interview hii, unaweza kupata nafasi ya kuhojiwa iwapo tu utakidhi vigezo, na vigezo vyenyewe ni kujiunga na grupu letu la Simba Pro. Sasa maelekezo ya jinsi ya kujiunga ni kupitia namba 0626629644. Lakini vile vile nipende kuwakumbusha wadau pamoja na mashabiki wa Simba kuweza kuchangia upatikanaji wa media, kwa sababu sasa hivi tunafanya mahojiano kwa njia ya sauti, kupigiana simu na vitu kama hivyo, lakini itafika kipindi tutahitaji kufanya interview ya ana kwa ana, tuwe tunaonana uso kwa macho ili tuweze kufanya hilo likamilike. Basi tunahitaji wadau waweze kusupport kwa ajili ya Simba Sports Club yao, kwa ajili ya mashabiki wa Simba. Niwashukuru sana, asante.